Kuhusu mkutano wa leo na kilichozungumzwa leo, labda una lipi la kuambia watumishi, lakini Watanzania kwa ujumla?
Ndio.
Karibu.
Hapana, unajua sisi ni watu, tuna makabila mengi, hatufanani mila wala utamaduni, na tuna watu wa rangi mbalimbali, Wahindi, Waarabu, wa Somali, wa China, lakini sote ni Watanzania. Yale ambayo nadhani ndio sivyo, tukae tuzungumze. Maana miongoni mwa utamaduni wetu ni kuzungumza, tusitakiane mabaya, tusitamani mwingine afe apotee, tusifanye hivyo. Kama kuna mwenzetu anakiuka maadili, sababu maadili ya mwisho yanayotuunganisha sio dini. Na tukamka katika dini mkakorofishana, lakini maadili kama Watanzania, sababu Tanzania ni kubwa zaidi ya dini zote. Dini vikundi, lakini Tanzania ni moja. Kwa hiyo ndio nasaha ambazo nimesema hata pale, wakati wote tuongee mambo ambayo yanatuunganisha. Yale ambayo tunakosana ndio sivyo, Biblia inasema muonyane kwa upole. Kwa hiyo mimi nasema hapo, mimi mtachuja kwenu. Basi ndio hayo tu.
Okay. Labda Steve naye kuna vitu amevizungumza pale kama msanii, lakini unamuona kwenye utumishi sasa na
Wamesema hata wanaofanya ni utumishi. Utumishi wa uchungaji tu. Hata wanaofanya huo kuchekesha watu na stress, anawachekesha watu wanapona. Nao ni utumishi mkubwa. Kucheka kazi. Unajua ukicheka una sumu kutoka mwilini. Unajua watu wafikiri utumishi ni kuwa mchungaji, kuwa askofu. Utumishi ni jambo mtambuka. Hata wewe ni mtumishi wa kazi unayofanya. Sababu hapo uvuti bangi. Unataka kuwabadilisha watu. Kwa hiyo Steve ana talanta yake leo pia kuchekesha. Na ni mmoja wa wasanii ambao mimi ana moyo mzuri sana Steve. Ile kwenye misiba ya wenzake, kwa sababu ujue maisha ni ya kwako, lakini msiba wetu wote. Anakwenda kwenye misiba ya wasanii wenzake wakiumwa, ndio mimi anampenda Steve vile. Kaji mtu anaitwa msimu mzimu sijui, kampigania kenda kutibiwa anaumwa moyo. Ni kijana ambaye mimi namheshimu na nampenda sana na namthamini sana. Sana kabisa. Hata wanamuita Steve Nyerere, unauona Unyerere ndani yake kabisa. Kana hekima, ana hekima fulani. Hata ukimtukana atakasirika leo, kesho atasamehe. Simuone yuko mwanafea sijui. Mwaifea sijui. Amesema mama mimi ni nani bwana? Kama kachaguliwa na rais, mimi naweka manyanga chini, nakubali aishi mheshimiwa waziri naibu anatambua. Sasa ni hekima ya juu. Kama juzi kule kwa yule mdogo aliugua koo sijui. Akapiga na magoti, bwana samehe, nilifikiri kama binadamu. Kwa Mungu ana mambo yake. Wewe ndio Steve Nyerere.
Na Steve Nyerere amepaza sauti juu ya manabii wanaochafua utumishi kwa namna ambayo wanafanya kwa lengo la kujinufaisha zaidi, na akapaza sauti kwamba tupige tuwasapoti zaidi wale ambao wamesimama katika haki. Hatua hiyo kwake wewe ulipokeaje kama miongoni mwa watumishi wa Mungu?
Ni kwamba hata Yesu wakati anafanya kazi yake ya huduma aliwauliza wanafunzi, watu wanazungumzaje? Sema watu wanasemaje kuhusu mimi? Sasa wewe nabii, wewe sijui nani, wewe nani? Kwa hiyo ni vizuri kujua site wanasema nini. Kwa hiyo Steve amewakilisha maneno ya site. Site kuna watu wanaona kama si manabii wa uongo, mtu wa uongo. Na kwenye mamba hamkosi kenge. Tatizo kenge wanapokuwa wengi. Kwenye mamba mkosi kenge, tatizo linaanza kenge wanapokuwa wengi. Kwenye magua mkosi ngano. Hata hapa katika nyinyi kuna ambao si watu wa habari. Kuchopeka tu. Kwa kila katika sekta kuna watu ambao sio rasmi wameingia kutafuta riziki. Kwa hiyo sio sekta tu ya unabii na mitume, hata huko kwingine kote katika siasa, katika mpira, katika mambo mbalimbali kuna watu ambao ndivyo sivyo, na kuna wale ambao ni katika original kuna fake na kwenye fake kuna original. Sasa ambacho amesema Steve kwamba tukilala usingizi, ndio maana alikuwa anamuasa Bishop Maboya, sasa ndio mlezi wao. Kwa mkilala usingizi basi wanaweza wao kuwaharibia. Na tabia ya uongo ukisema sana baadaye unageuka na kuwa ukweli. Kwa hiyo Steve ameongea katika kipimo cha fahamu wake, ni hivyo.
Asante sana.